Ni uzinduzi wa gazeti la polisi mkoa wa Mbeya. Ndoto ya gazeti hili alianzisha Afande Inspector Generali Afande Simon Nyankoro Sirro. Alielekeza makamanda wote katika mikoa yote ya Tanzania waanzishe kitu cha namna hii cha kuonyesha, kutoa elimu kwa jamii. Kwanza lengo moja ni kutoa elimu kwa jamii, lakini kuangalia pia kazi zinazofanywa na jeshi la polisi kwenye eneo linalohusika kwenye mkoa wa Mbeya, kuielimisha jamii mambo mbalimbali. Na sisi hapa leo hii tutazindua magazeti haya yako 500. Magazeti haya 500 yametengenezwa na polisi Mbeya kwa ushirikiano na wadau mbalimbali. Nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Albert Chalamila, yani kwa utashi wake kuridhia kwamba tufanye hii kazi. Lakini pia akawa amemwasaini mkuu wa wilaya Chunya, Engineer Mary Priska, ambaye na yeye kwa kweli ametoa mchango mkubwa sana kuhakikisha gazeti hili linapatikana, kwa sababu hili gazeti ni gharama. Tumepata magazeti 500. Lakini pia naishukuru shule ya Lena kwa mchango mkubwa wa kuhakikisha kwamba gazeti hili linatengenezwa na linapatikana. Lakini nimshukuru pia mtu anaitwa Nkunu Robert kutoka kule Chunya, lakini Kanyenye Investment, Isa Hamisi, SJA Gagala pamoja na Richard Robert wa Chunya. Hawa wote kwa mchango wao wamefanya hii kitu ikaweza kupatikana. Mimi nawasema asante sana. Humu ndani kuna elimu yote inayohusu polisi Mbeya, mafanikio yaliyopatikana, changamoto zilizopo, lakini pia na elimu ya usalama barabarani, lakini pia na shughuli za kiuchumi za mkoa wa Mbeya pia tumeziweka humu ndani. Na baadhi ya mambo utayaona. Ni gazeti zuri sana ukiliangalia, ukiliona, na ni vizuri kila mtu kajitahidi ukapata kopi. Tumefanya mgawanyo kuhakikisha kwamba mikoa yote ya Tanzania inapata kopi moja, lakini pia tutapeleka kopi nyingine kwa wadau wetu ambao wametuchangia. Lakini nimshukuru pia ndugu yangu Alirich na kampuni yake kwa kuwezesha jarida hili kutengenezwa na kutoka likapatikana kama lilivyo. Tunakusema asante sana Bwana Rich kwa kazi uliyoweza kutusaidia.
Asante. Nashukuru sana.
Lakini kipekee ni washukuru wasaidizi wangu wote, kuanzia afisa mnadhimu, operation officer, Commissioner Butusio, OC Field Force, OCDs, yani hawa nao kwa njia moja au nyingine ndio wamesababisha ili gazeti likatoka. Maafisa wote wa mkoa wa Mbeya na ma OCD kwenye mawilaya yao wote kwa ujumla wao ndio wamefanya ili gazeti likaweza kutoka katika mazingira yaliyoko. Ni gazeti zuri sana na ningependa kila mtu ajitahidi awe na kopi nalo. Sio kwa maofisa peke yao. Ili gazeti tunasema wala sio la maofisa, ili ni la jamii zaidi. Maofisa ndio walioweka hizi input humu ndani. Kwa hiyo tunachotaka ni jamii iweze kuelewa. Kwa mfano tunazungumzia swala la uhamasishaji wa polisi kata. Kata zetu 180 tumeshapeleka askari mle ndani. Lakini zile kata, kila kata polisi kata akiwepo kule kuna mtendaji wa kata. Mtendaji wa kata akiweko kule kuna diwani yuko pale. Sasa hawa watakuwa wanakaa wanajadiliana, wanafanya majadiliano na mashauriano kuhusiana na makero ya uhalifu yaliyo kwenye kata zao. Haya yote yamo ndani ya jarida hili. Lakini kutakuwepo na mabaraza ya usuluhishi ya kata kupunguza makesi madogo madogo. Chanzo cha mauaji mengi yanayotokea Mbeya, matatizo mengi hayana sehemu ya kusuluhisha. Yale mabaraza yamekufa kifo cha mende. Sasa tukiweza tukasema huyu mtu yeyote wa chini akasoma hii akalielewa, maana yake unaona umuhimu wa kuwa na baraza la usuluhishi la kata ambalo lipo kisheria lakini hayafanyi kazi. Na ndio maana matokeo yake unakuta matukio mengi ya mauaji yanatokea sana kwenye huu kanda. Kwa hiyo hii yote tumeicontain humu ndani. Kwa hiyo lakini ukiacha baraza la usuluhishi la kata, pia kuna kamati ya ulinzi na usalama ya kata, au sio? Kabla ya kuja kwenye level ya wilaya, kule kwenye level ya kata inakuwepo. Hii yote tumeielezea huku kwamba lazima kuwe na mazingira kama hayo. Lakini sambamba na hilo, kwenye zile kata wakishakaa wakatengeneza vikundi vidogo vidogo vya kujilinda, wakawa wanatembeleana wao kwa wao, hizi shida ndogo ndogo za halifu ndogo ndogo zinakuwa zimekwisha. Kwa hiyo haya yote yamo kwenye jarida hili. Jarida hili tutahakikisha linakwenda huko kwenye level ya chini. Na ndio maana tumefanya mgawanyiko tayari hapa wa kuhakikisha kwamba angalau kila wilaya wapate nakala zao za kutosha, na kila ma OCDs watapata nakala zao za kutosha, na kule chini watafungua wataona nini cha kufanya Mbeya. Lakini tuna mawasiliano ya viongozi wa jeshi la polisi mkoani Mbeya, zote ziko contain humu ndani. Una tatizo lako, hujui utampataje RPC, utampataje OCDs, namba zote zimo humu ndani, zote zimewekwa humu. Unaweza ukaziona nafikiri. Namba za viongozi mbalimbali. Kwa hiyo kuna vitu vya manufaa vingi katika hili jarida kuhusiana na utendaji wa kazi za polisi Tanzania, na specific tume rely kwa mkoa wa Mbeya. Na ndio maana nilikuwa nasema kwa najadiliana na mwenzangu kwamba tupeleke kila sehemu ziende, lakini mimi najaribu kuangalia hili zaidi ni kwa mazingira ya kwetu, au sio? Tutapeleka sana kwa Inspector General kwa ili aweze kuona na kuweza kutusahisha, lakini pia baada ya kupeleka kwa afande mengine tutapenda yazunguke zaidi kwenye Wilaya yetu ambayo naamini kuna matukio mengi ya ajabu ajabu, Chunya, Tukuyu ambako saa zote kunatokea, na hapa mjini ambako umeanza kuona kuna matukio vya ajabu ajabu vinakwenda, ambavyo dawa yake ni kuihusisha jamii zaidi kupambana naye tu. Jeshi la polisi itafanya doria, lakini itashirikiana pia na jamii inayotuzunguka kuhakikisha kwamba mtu anayetoka kwenye kijumba kinachotoka ndani, anayemjua zaidi ni yule mwananchi. Hapana, kwa kweli hii tunawashukuru wale ambao ni masponsa tayari. Masponsa tayari wameshakamilisha. Kwa hiyo sisi hatuuzi tena hii. Hii ni kugawa tu free. Hakuna tena gharama ya ndani. Hatuuzi ile gazeti.
Jina naitwa Richard Mlungu, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Rich Sanaa Limited iliyopo Soweto, Mbeya. Sisi tunajishughulisha na huduma ya uchapishaji matangazo mbalimbali pamoja na majarida, vitabu na vitu vingine mbalimbali. Sisi leo tuko hapa kwa ajili ya kumkabidhi Mheshimiwa RPC wa mkoa wetu wa Mbeya jarida ambalo leo wao na wadau wengine waliungana kuweza kutupa dhamana ya kuweza kuzalisha jarida hili. Ni kitu ambacho kilikuwa ni kigumu sana kutupa imani, kuweza kutuamini kutengeneza kitu kama hiki, lakini tunashukuru Mungu, wao kama wao walikaa na kulizia kutupa imani ya kutupa dhamana ya kutengeneza. Sisi tuseme tu tunalipongeza jeshi la polisi la mkoa wa Mbeya kwanza kutufikisha hapa mpaka hapa tulipo. Mkoa wetu mwanzo ulikuwa hauko na amani kabisa, lakini saa hizi tunajivunia, tunafanya kazi usiku na mchana, tuna amani, tunafanya kazi kwa uhuru na wanatusapoti, na mpaka saa hizi unaona hapa tunaweza kufanya kazi ambayo watu wengine walikuwa naamini haiwezi kufanyika Mbeya. Sasa saa hizi Mbeya tunafanya na tuna uwezo mkubwa. Lakini pia nipongeze tu kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mbeya, hasa Mheshimiwa mkuu wa mkoa Albert Chalamila ametupa nafasi kubwa sana vijana katika mkoa wetu kuweza kutusimamia na kujua ni nini tunafanya. Hata wakati mwingine anatupigia na kutupa hamasa ya kuendelea kufanya kazi. Sasa mimi nasema tu kwa kitendo tulichokifanya leo, nadhani wananchi wanaweza kushuhudia kwamba sasa Mbeya imebadilika na imekuwa. Vitu ambavyo vilikuwa vifanyiki Mbeya leo vinafanyika. Na nina vijana ambao pia wanaweza kufanya kazi hizi, wana design na wanaofanya finishing. Na nadhani huyu niliye naye hapa ni kijana aliye design hii gazeti kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo analijua yani kila kilichomo humu ndani, na amefanyiwa masahihisho sio chini ya miezi 4 mpaka hivi unavyoliona. Mimi nashukuru sana uwepo wenu, hakika Mbeya tunakuwa.
Wetu ni shwari, lakini tumekumbana na matukio yasiyopungua 4 ambayo ni shambulio, lakini pia tumekamata watuhumiwa takriban 20 wako mahabusu na tunaendelea na interrogation. Kuna shambulio, ninyi wenyewe mmekuwa mashahidi. Kuna huyu kijana aliyekuwa anatoka Soko Matola juzi usiku saa 2 akiwa anakwenda nyumbani akutana na vijana wakamshambulia, amelazwa akawa amefariki dunia. Lakini sambamba na hilo, kule Chunya kule kuna bwana alikuwa shambani anavuna mahindi, mabwana wakaenda na gobori wakamtandika. Lakini uchunguzi wetu wa awali tumeshawakamata wale watu waliohusika wale wawili, na silaha ile ndio tunaendelea kuifuatilia. Chanzo kilikuwa kwamba hawa watu watatu walikuwa wanafanya matukio ya uhalifu. Sasa walikuwa wanarushana hela. Katika kurushana hela walishaahidi kwamba bwana wewe tutakushughulikia. Kwa hiyo wale wenzake wale ndio wameenda kumfuata wakampiga risasi wakawa wamemuua. Lakini sambamba na hilo kuna tukio la ndugu kwa ndugu kuuana kwa ajili ya mirathi lilitokea kule Lupa Tingatinga. Na kwenyewe tumekwenda tumefanya misako, tumeshakamata wale watuhumiwa wote 6. Hawa walimuua kwanza mzazi wao, alafu baadaye juzi wakamuua mtoto. Mzazi aliuawa mwaka 2016. Mtoto ameuawa hivi majuzi kwa kukatakatwa mapanga. Lakini bahati nzuri jeshi la polisi limeshashughulikia na tayari tumeshawakamata wale waliofanya lile tukio. Tunasema matukio haya, ndio maana nahamasisha sana swala la community engagement. Haya yangekuwa yamesikilizwa mapema, yakatafutiwa ufumbuzi, yasingekuja kutokea. Kwa hiyo swala la kutokuacha hiyo ndio linalotupa shida hii tunayokwenda nayo. Lakini so far tuko vizuri na tumejipanga vizuri. Wananchi wa Mbeya wasiwe na wasiwasi. Watafanya uchaguzi mkuu mwaka huu vizuri kwa amani na utulivu. Tunahakikisha amani na shamiri kwenye ile eneo. Tuko vizuri sana. Wala hakuna tatizo.